Ufahamu hili ili kama unachukua maamuzi uchukue maamuzi wakati ukiwa unajua. Piskali bwana alikuwa ameolewa, lakini bahati mbaya mume wake akafariki na ajali. Kwa hiyo hapo alipo Piskali ni mjane. Kwa hiyo kama kweli utakuwa na nia, nafikiri utakuwa umefanya jambo jema. Sasa sijajua wewe sasa kwa mtazamo wapo kumfahamu Piskali na alikotokea alivyo sasa, unajua ni jambo zuri kumweleza mtu ukweli.
Ni kweli bro, ni kweli. Blaza, labda tu mimi nikwambie jambo moja ambalo lipo. Hakuna mwanaume ambaye angeweza kumuona Piskali vile alivyo akashindwa kuelezea hisia zake. Hakuna mwanaume ambaye angemuona Piskali vile alivyo angemwacha bila kuolewa. Kwanza kufariki kwa mme wake nampa pole, lakini kwangu mimi ni faraja, kwa sababu angekuwa na mme wake mimi ningeshindwa kumuoa. Mi bro, labda tu niseme kitu kimoja. Mimi niko tayari kumuoa Piskali, na katika hilo brother yangu nikuombe jambo moja. Wewe brother yangu ndo uwe mshenga wangu, zungumza na familia yao, kama watakubali tupeleke barua, nipeleke pia na mahali niweze kumuoa Piskali bro. Nina haraka naye sana kiukweli, nina haraka naye.
Sasa sawa, kwa hiyo umeniamini mimi niwe mshenga kweli?
Nimekuamini brother yangu kabisa kabisa.
Basi ni jambo zuri, lakini tu sasa jambo kubwa basi mimi nitafanya kila ambacho umeniomba, lakini pia nitafahamu, ninataka kufahamu naishi wapi.
Sasa hapo brother, andika namba yangu ya simu ili tuweze, maana ndo mara kwanza tunaonana. Piskali katuunganisha.
Sawa sawa, yaani mjomba wake mimi ni rafiki yangu sana.
0715 88 11 75. Simu yangu ipo chaji kidogo niliacha.
Ipo chani Kasambala, lisiweke lilo lilosema
Kasambala. Au mume wa Piskali.
sio chizi.
Sio chizi tani, mume wa Piskali.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Haya brother yangu.
Mimi hili jambo nitalisimamia na litaenda vizuri, ila tu na wewe kwa upande wako sasa naomba ujiandae.
Ndio.
Si unajua kabisa kwamba ukitaka kuchumbia kitu gani kina lazima upeleke posa. Kwa hiyo mimi ninapoenda kule naenda na posa yako na
Yaani kiufupi wewe ndo babangu. Yaani wewe ndo babangu. Toa taarifa, wakikubali tunapeleka barua hiyo posa, wakikubali, wakijibua vizuri tunapeleka na mahali kabisa.
kabisa.
Bro, Piskali.
Ni piskali kweli ujue.
Piskali.
Ni piskali kweli.
Famasiala nini brother na Piskali?
Haya, sasa sikiliza. Mambo mengine mimi nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Na hii labda Mungu tu mwenyewe kaamua jambo hili kuliweka hivyo. Kwa sababu ilikuwa ni jambo gumu sana kukutana na mtu tu njiani, hamfahamiani, hatimaye mkafahamiana, mkajuana.
Okay. Ushakuwa brother yangu.
Bwana Shema huyo, nijalie hali yako.
Niambie. Kwema lakini.
Kwema bwana, kwa kuwa nina hema tosbi, ila si kwema kwa kuwa msema kwema si mwema wala hana wema.
Acha wewe. Yaani umeiva kwa kuongea tu.
Nimeiva.
Uko vizuri baba.
Sawa.
Kasoro kitu kimoja. Usiongee sana hayo ya kwako. Bana, kuna swala moja mimi ambalo mguu unauona huu wa kwako.
Mguu wangu mimi nao.
Yaani namaanisha hivi, mguu hapa kutembea kutoka huko nilikotoka kuja nyumbani kwako.
Ulikuwa unaelekea nyumbani kwangu.
Naelekea.
Sawa.
Umesoma sana Kiswahili unakijua vizuri.
Mimi? Unanijua wewe.
Sawa sawa. Sasa kuna swala moja ndugu yangu. Ndio. Mimi hapa bana nimekuja kwako, kuna swala la heri.
Anakusikiliza.
Bana, kuna kijana anataka kuzaliwa kwako.
Bado unanifunga. Unajua pale nyumbani kwangu kwa sasa hivi tunaishi watu wawili, mimi na mjomba wangu tu ambaye ni mpwa wangu. Hakuna mjamzito.
Basi sawa. Nakujua unaongea sana wewe. Sasa pale nyumbani kwako si yule mkwao yupo?
Yupo.
Yupo. Sasa kuna kijana anataka kuja kuoa.
Hilo limeisha. Hilo limeisha bwana.
Aha.
Kama yuko tayari, amejizatiti, shababi, huyo tayari kupewa mke kama yuko tayari. Hakuna tatizo, hakuna tatizo lingine.
Nakwambia hivi, yani wewe ukiwa tayari kuanzia leo jioni, kesho, kesho kutwa, ni wewe tu. Ukishanijibu kwamba mimi nimekubali, hata leo jioni watu wanakuja pale nyumbani.
Mke kwangu amepata, afate utaratibu unaostahili, basi mambo yataenda vizuri tu. Kuna tatizo lingine ndugu yangu?
Katazo ni kadogo lakini kwamba kijana mwenyewe kiumri kidogo ni sio mkubwa sana.
Hilo ndugu yangu halina tatizo. Mazali umemleta wewe kwangu mimi halina tatizo. Unajua katika huu mtaa hakuna mtu ninayemheshimu kuzidi wewe, tunaheshimiana sana. Kwa swala la umri hilo halina tatizo. Unajua hata vitabu navyo vinazungumza, na huyu kiongozi wetu wa dini huyu alishaoa mwanamke mwenye umri mkubwa.
Yule nani Bi Fatima.
Sio Bi Fatima huyu, nani Bi Hadija huyu.
Wewe unajua wewe umesoma soma sana, unaelewa mambo mengi hayo ya dini.
Mimi nimesoma bwana dini nimesoma bwana.
Sasa tunafanyaje sasa?
Na hivi nilikuwa nataka nielekee hivi katika safari zangu, inabidi sasa unirudishe. Unaona hali hayo hii? Mvua mvua, unajua si watu wazima.
Mimi nakujua wewe, urudi nyumbani uache kwenda kwenye kahawa.
Ndio huko naelekea.
Na hizi mvua. Basi na mimi kwa sababu nilikuwa nakuja kwako. Na mimi nimekupata hapa na tumemaliza hapa. Tuendelee kwenda kufurahia kwenye kahawa.
Hakuna tatizo.
Twende baba. Unajua wewe una
Nakuona hapo unafanya fanya usafi kidogo wa vyombo.
Eh.
Unajua nyinyi wanawake sijui mnakuwa mnajisikiaje kipindi kama hiki cha mvua mvua. Unakuta mtu mwingine nguo ziko ndani muda mrefu hajazitoa kufua. Akiona mvua kama basi ndio anatoa nguo nje anafua, na wewe umeacha sehemu nzuri ile pale haina mvua, umekuja kujianika hapa kabisa, una roho. Mnajisikiaje hivi mjomba eh? Wewe
Mjomba na wewe vyombo vichache mbona iko wapi bwana siloi?
mimi nimetoka barabarani, mvua inanyesha huko, nakimbia niwahi nyumbani, angalia nilivyoroa hivi. Sasa mjomba bwana, kuna habari njema kidogo. Sasa kwanza hii kazi unaifanya, hebu iache nifuate mimi na sawa eh?
Mjomba.
Sasa mjomba bwana, naona una shauku ya kutaka kujua.
Sana tu.
Unajua mjomba, nimekutoa pale, unajua kabisa huu mtaa wetu kuna wambea wambea kibao. Umenielewa mjomba eh? Ehe. Bwana, kama nilivyokuambia kuna habari njema.
Mjomba, maana gani?
Kuna mtu anataka kuja kugonga hodi hapa nyumbani kwangu au nyumbani kwetu.
Maombi?
Umenielewa kidogo hapo?
Bado namaanisha nini?
Mjomba na wewe bwana. Yaani maana yangu kuna mtu anataka kuleta barua hapa na kutoa mahali ili ya kuoe mjomba.
Mjomba kweli?
Na mjomba umefurahi sasa.
Sana ni mjomba, siamini, haki ya Mungu siamini mjomba. Kweli mjomba?
Mjomba mimi nishakutania. Sasa ubaya wenyewe au uzuri wenyewe, nikamuuliza huyo kijana mwenyewe yukoje yukoje? Nataka kujua sasa ili mjomba wangu nisikutie katika moto. Nikaambiwa huyu kijana ni mstaarabu, ni mpole, mtaratibu, mtanashati, ensamboi. Nikasema kama ndio hivyo amepata mke.
Mjomba siamini, haki ya Mungu.
Acha akanish mjomba bwana. Kwa ndio hivyo mjomba,
Mungu alipokelea dua langu. Alhamdulillah.
ndio kama nilivyokuambia, muomba Mungu achoki. Sasa mjomba bwana, ngoja mimi nikuache, nenda ndani kupumzika, uendelee na shughuli zako, ila taarifa iko hivyo. Kwa hiyo jiandae muda wowote, siku yoyote tunapokea ugeni hapa.
Sawa mjomba, mimi niko tayari hata leo.
Si ndio hivyo mjomba? Wewe jiandae bwana huko ukashughulikie ndoa.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Unapotaka wewe, unapotaka wewe, unatakaje? Nishakuelekeza unashindwa kunielewa. Unataka vipi hapa? Basi wewe unapotaka wewe mwanangu, unapotaka wewe ndio hivyo hivyo. Bwana, wewe unapotaka wewe, unapotaka wewe. Wewe vyovyote vile unaposema sawa basi sawa, kama ukisema vipi vipi. Hivyo vitu ni vya kawaida. Kwani wewe hujawahi? Wewe hujawahi? Wewe bwana wewe, hivyo vitu vya kawaida wewe, wewe mtoto wa kiume. Ndio hivyo hivyo basi.